Sema sasa bana, niko katika 91 umri, ni mashaka matupu, lakini mashaka haya kwa sisi itakuwa ni mashaka zaidi akiwa hayupo. Uwepo wake kwetu ni baraka, uwepo wake kwetu ni ulezi, kupata ulezi, na ndio maana tukatoka huko tulikotoka kuja kumuona. Kwa Mwenyezi Mungu atuwekee
Amin.
na azidi kumuweka katika nyoyo zetu.
Amin.
Na basi ikifikia kumchukua, sababu sote tunakwenda,
Mm.
tukisema abakie tu maisha si kweli, ni kuomba muhali. Basi Mwenyezi Mungu akimchukua, basi tuendelee kuwa naye,
Amin.
atabaki kati yetu kutokana na kuendeleza yale ambayo ametufunza, lakini kutokana na kuendeleza mahaba yake katika nyoyo zetu.
Mm.
Kwa hakika mzee huyu ni mtu ambaye anapenda watu wanaojishughulisha na mambo ya dini, na ndio maana hata sisi vijana wadogo wanawe mara nyingi, lakini mnapokutana naye basi anakuchukua kama shehe, wakati wewe mbele yake huwezi kuwa shehe, ni mtoto mwanafunzi. Tena hata wanafunzi si katika wale wanafunzi pia unastahili kuwa mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi, kitukuu kabisa. Lakini kwa sababu anapenda watu wanaojishughulisha na masuala ya kielimu, basi anakuweka katika daraja ambayo wewe unatakiwa uwe na akili, sivyo utateleza, upate kiburi, ujione kwamba na wewe ni bwana mkubwa sasa. Lakini yote kwa yote tunajua kwamba ndio wanatulea, wanatupa kujiamini, kwa kuwa kama nilivyosema kwanza, sote tutaondoka na anaweza akaondoka yoyote, lakini aktharia ni kuondoka wakubwa wakaacha wadogo. Kama sikuachwa mdogo mimi, basi ni yule na yule au yule. Lazima iwe hivyo. Aondoke mkubwa ambaye umri wake umekwenda sana, bakie mdogo. Si lazima awe mdogo, huyo anayebaki ni mimi, lakini wapo wadogo watakaobaki. Kwa hiyo ndugu zangu tulio hapa, tuliowakuta wenyeji wetu na tuliokuja pamoja, kitu kikubwa sana cha kukizingatia ni malezi ya hawa wazee. Hawa wazee wametulea sana kiroho na kimwili. Tuyazingatie, tuyaweke katika maisha yetu. Lakini si hivyo tu, na sisi tuwe na azma ya kulea kama walivyolea wao, iwapo tutaipata nafasi ya kuwa walezi. Maana hiyo pia ni taufiki Mwenyezi Mungu akuchague na akuwafikishe ya kuwa na wewe ni mlezi. Sasa kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe walezi, kwa sababu ukilea basi wewe utakuwa umewekeza katika huu ulimwengu kitu ambacho kitakusaidia baada ya wewe kuondoka, ukiwa umelea na wewe, kama ambavyo hawa wameshajihakikishia kwamba hata Mwenyezi Mungu akiwachukua, lakini huku nyuma wameacha amali inayoendelea, ilmu yuntafau bihi, ilmu ambayo watu hupata manufaa kwa ilmu hiyo.
Amin.
Kiacha ilmu inayonufaisha, basi wewe ni amil kule uliko. Huu ndio mwelekeo wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa amali yake imekatika ila amali inayotokana na vitu vitatu: sadaqatin jariya au ilmi yuntafau bihi au waladin salihin yad'u la. Kwa ilmi yuntafau bihi ndio walioiacha hawa wazee, kwa sababu ilmu walioiacha hawa sio ilmu tu ya vitabuni, na kwa hakika ilmu inayonufaisha si ya kusoma ikabaki vitabuni, ni ilmu ya kusoma alafu ukaingiza katika maisha yako.
Usome ujue, lakini maisha yako uyaendeshe kwa mujibu wa kile unachokijua. Sio uyaendeshe tu wewe binafsi, bali pia vile vile uwalee wengine, uwaambukize wengine kile ambacho umekijua na wao waweze kukifanyia kazi. Kwa sasa ilmu yuntafawi, lakini kuna waladun saleh, kuna waladi wa nasab na waladi wa sabab. Watoto wa nasab ni wale waliotoka katika mgongo wako, lakini watoto wa sababu ndio sisi sote kwa hawa wazee ambao wametupa elimu zao, wakatulea, wakatuelekeza. Wakiondoka basi wameacha waladu saleh. Kwa hiyo na sisi tutamanini kuwa kama hawa watu, lakini kutamani hakutoshi, lazima jitihada ziwepo. Tujitahidi tuishi maisha yao. Maisha yao tunayaona, hawa wamesamehe kila kitu katika huu ulimwengu. Si watu wa kwenda kutafuta pesa, si watu wa kwenda wapi wala wapi, wamechagua kwamba wao ni walezi. Kwa na sisi tuchagueni kuwa ni walezi. Sio ukikaa ukilea ukipata msukosuko tu kidogo, basi kazi ya ulezi inakushinda, unaanza kutafuta njia nyingine kwamba afadhali nikafanye biashara zangu huko. Kama una uwezo wa kufanya biashara na huku unalea, sawa, hatukatazwi. Laisa bikhairikum man taraka dunyahu li akhirati wala akhiratahu li dunyahu hata yusiba minhuma jamia, kwamba si mbora yule anayeacha dunia kwa ajili ya akhira au anayeacha akhira kwa ajili ya dunia mpaka apate vyote.
Yani dunia.
Akisema si mbora, maanake kwamba ubora hauko katika nafsi ya kuacha dunia kwa ajili ya akhira. Haina maana kwamba Mwenyezi Mungu amekuwafikisha ikawa wewe kazi yako ni moja tu ya kuitafuta akhira na kuwaelekeza watu wa akhira, kwamba wewe utakuwa si bora kuliko anayetafuta dunia na akhira. Hapana, makusudio si hayo, ila makusudio ni kueleza kwamba ubora hauko kwenye hilo. Lakini kama utaweza kutulia, ukaweza kuishi kwa kile Mwenyezi Mungu atakachokujalia, ukatawakal kwa Mwenyezi Mungu pasi na kuvana na asbabi, kwa sababu maisha ya mwanadamu, sisi watu wa twarika tuko katika mafungu mengi. Kuna watu wa asbabi na watu wa tajarrudi. Watu wa asbabi ni wale ambao pamoja na ibada zake, pamoja na mambo yake yote, lakini lazima awe ana sababu ya kumpatia riziki. Lazima uwe na kijibiashara, lazima uwe na shamba, lazima uwe na jambo lolote ambalo hilo la kiuchumi, upate uchumi kule ndio uendeshe mambo yako ya kimaisha na ufanye mambo yako ya kiakhera. Lakini wako watu wa tajarrudi ambao hao Mwenyezi Mungu amewaweka katika hali ya kwamba wasiwe na chochote katika asbabi, ila wao ni kazi ya dini tu ndio wanaofanya pasi na kuvaana na sababu yoyote. Tunawashuhudia mashehe zetu, Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa ni watu wa namna hiyo, kwa sababu tumeishi naye tumemuona. Sheikh Muhammad Abubakar alikuwa ni watu wa namna hiyo. Na utajijuaje kama ni mtu wa asbabi au ni mtu wa tajarrudi? Ni vile Mwenyezi Mungu atakapokuelekeza. Utajikuta wewe ni unapata ilhamu ya kwanza kwa uanzishe biashara, lakini biashara ambayo haitokuzuia kufanya kazi ya dawa, haitokuzuia kusomesha. Basi unafanya biashara kweli inakunyookea. Au unapata ilhamu ya kwamba uanzishe shamba ulime, basi unalima huku shamba linaendelea na huku unafanya kazi zako za dawa, basi wewe ni mtu wa asbabi. Lakini kama ni mtu wa tajarrudi, basi hata ukijaribu kufanya biashara zinakuwa zinakufa tu. Wewe unatakiwa uachane na mambo yote, ufanye kazi hii moja, na wewe ndio wale aliowasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana.
Taruhu bitana.
Lau mwatawakkal kwa Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, basi angeliwaruzuku kama anavyoruzuku ndege. Ndege wanatoka asubuhi wakiwa na njaa, wanarudi wameshiba, hana shamba, hana chochote. Kwa na wewe nawe ukitoka asubuhi unakwenda darasani kusomesha, ukitoka darasani unakwenda nyumbani kwako kupumzika, lakini riziki yako itakufuata darasani. Hilo tumeliona ni mujarrab kwa wazee wetu. Kwa sasa na sisi nasi tumwombe Mwenyezi Mungu atusimamishe katika lile alilotuwekea, atuelekeze kwenye hilo na ajalie nyoyo zetu kuwa ni zenye kuridhia.
Amin.
Usije ukawa ni mtu wa tajarrud lakini moyo hauridhiki, unataka uhangaika na wewe ujenge nyumba ya ghorofa kama mtu mwingine.
Amin.
Umemwona shekhe fulani anamiliki malori, basi na wewe unataka uwe ni shekhe anayemiliki malori.
Utateseka kwelikweli, utahangaika, hutopata kile unachokitafuta, bali siku zote utakuwa ni mtu wa kupata hasara tu. Utaanzisha mradi huu utapata hasara, utaanzisha ule utapata hasara. Kwa kikubwa ni Mwenyezi Mungu akishatusimamisha katika kile ambacho ametuwekea, ametuchagulia, basi atupe nyoyo za kuridhika. La mwisho kabisa ndio hilo la kwamba tuendelezeni mambo ya wazee hawa ili waendelee kuwa hai pamoja na sisi hata baada ya wao kuondoka katika ulimwengu huu. Walkamalu lillahi wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.